Mimi ni rafiki yako, naitwa Chris Mauki au Dr. Chris Mauki. Ninaomba nikushukuru sana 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 kwa kuamua kuitembelea channel hii ambayo inakupatia baadhi ya vitu vikubwa vizuri sana vya kuboresha maisha yako katika maeneo matano makubwa: mahusiano, ndoa, familia, malezi na maendeleo binafsi, yani personal development. Na vitu vingi ambavyo nakusaidia vitakukomboa kihisia, kijamii, kiroho, mara nyingine kisaikolojia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kama ndio unafika mara ya kwanza au ndio mara ya kwanza, basi usisahau kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe ili uweze kupata masomo mengi ambayo yanakujia katika channel hii. Leo naomba nikufundishe somo main katika kipengele cha mahusiano au ndoa. Dalili nne ya kwamba mpenzi wako amekuchoka. Dalili nne, mpenzi wako kakuchoka. Mara nyingi nimekutana na watu wengi wananiuliza, Mauki, nisaidie, nitajuaje kwamba sasa hivi ili penzi mimi nahisi hapa limefika mwisho, nisipushi sana au nisilazimishe? Mara nyingi nimekuwa nikiwaambia kuna vitu ukiviona, kuna vijidalili, kuna vitu ukivitazama huwezi kuvikwepa, vinaonekana kabisa kwamba something is wrong somewhere, somebody is tired. Kuna mtu ambaye amechoka. Bahati mbaya wengine kwa kutokujua dalili hizi wamechokwa, lakini wanapush. Wamechokwa lakini wanalazimisha. Wamechokwa, wapo tu, wapo tu. It is not healthy. It is not healthy. Ni vizuri ukubali matokeo, lakini mpaka uwe na uhakika kwamba kashanichoka. Yamkini bado unampenda sana, yani unatamani ufe na yeye, lakini kasha kuchoka. Hajakwambia ndio, kasha kuchoka. Mimi mpaka aniambie, mpaka uniambie, eti bado unanipenda? Kiukweli unataka kuniacha, mpaka uniambie. Wengine hawasemi, especially wanaume hawasemi. Atakupiga vitimbi mpaka utakimbia mwenyewe. Kasha kuchoka. Kwa nini amekuchoka? Hilo ni sababu lingine. Yako masomo mengi utayaangalia yanayohusu kwa nini amekuchoka. Lakini yamkini kakuchoka. Yamkini shida ni ya kwake au shida ni ya kwako, lakini kakuchoka. Dalili ya kwanza utakayoiona, anajitenga na wewe. He or she is trying to avoid you. Zile nyakati za kutoka dina pamoja, zimepotea. Zile nyakati za kukutana for lunch, zimepeperuka. Alikuwa anakutembelea mara kwa mara, yamkini sasa hivi yuko na marafiki zake zaidi. Weekend mlikuwa lazima muonane kati ya Jumamosi na Jumapili. Sasa hivi weekend zote yuko busy. Alikuwa anakuambia naomba unisaidie hichi na hichi, sasa hivi wala. Anajitenga na wewe, anakukwepa, anakuavoid. Na anaweza kuwa anakuavoid kwa sababu busy, kwa kusingizia ubize, kwa kusingizia safari. Nyingine yuko tayari apange za lazima na kusingizia kuumwa. Anajitenga na wewe. Dalili ya pili, anapoteza hamu na tendo la ndoa. Yamkini ni mume wako au ni mke wako, mmeoana, mke na mume, you are doing sex, legal for you. Unaanza kuona sababu zinazidi, utetezi, excuses zinazidi, kujitetea kunazidi. Mara leo naumwa, mara leo niko MP, mara leo nimechoka, mara mbona huoni mimi, si unaona na meza dawa, mara kichomi, mara ninaona nilivyotoka mazoezi nimeteguka kiuno, mara akili yangu haijakaa sawa, mara naomba na shida kidogo, kuna kitu nawaza nitakupa, mara niamshe usiku, mara niamshe asubuhi. Anapotezea hamu ya tendo la ndoa. Mwanzoni ulizoea akisikia tu hamu anakwambia, can we do it today my love? Sasa hivi hakwambii, hakukumbushi, na ukikumbusha wenyewe, wewe mwenyewe utakutana na sababu, na anaitengeneza sababu inakuwa very genuine, huchomoki. Dalili ya tatu, anakosoa kila kitu chako. Yaani hauna wazo zuri wewe, hakuna unachokifanya kizuri asikosoe.
Yaani hakuna unachokifanya kina 100% uzuri. Atakosoa. Atakukosoa. Umekosea Kiingereza, hujapanga vizuri hiyo kazi, hujaandika vizuri, sentence yako hujanyoosha, hujanijibu vizuri, hujafanya vizuri, hufui vizuri, hupiki vizuri, hata tendo lenyewe hufanyi vizuri kama zamani, mawazo yako siku hizi siyaelewi. Atakosoa kila kitu, hata kile ambacho unajitahidi kufanya the best atakikosoa. Unakuja kuona he's becoming or she's becoming very critical in everything. Dalili ya nne, anaacha kukutegemea. Anaacha kukutegemea. Mwanzoni alikuwa anakuambia ninaomba unisaidie kuandika proposal. Siku hizi unashangaa amekata, kapata mtu mwingine wa kumsaidia. Mwanzoni alikuwa anakuambia naenda saluni nimepungukiwa 10,000, niongezee naomba. Sasa hivi yuko tayari akafanya ile ya chini kabisa kuliko akuombe wewe au amuombe mtu mwingine. Mwanzoni alikuwa gari yake ikipata shida atakwambia mpenzi, kuna kitu hichi kimenani, unaweza kunitafutia fundi. Sasa hivi kimya, kuna mtu mwingine anapigiwa simu, anaulizwa rafiki yake, au yuko tayari kwenda kwa rafiki yake wa kike kumwambia naomba fundi wako. Anapoteza hamu ya kukutegemea wewe. Vitu ambavyo alikuwa vinamleta kwako anakata. Niandikie CV mpenzi, au nisomee kitu hichi, ni proofread kama saidia ku proofread kama kimekaa vizuri. Sasa hivi anafanya mwenyewe. Yuko tayari akosee, yuko tayari akosolewe na huko kwingine kwa sababu kazi haina ubora kuliko akwambie wewe. Jiulize sana, kwa nini haji kwangu? Kwa nini haji tena kwangu? Kwa nini hanitegemei? Mwanzoni alikuwa anakwambia unamuongezea ada. Sasa hivi anapambana mwenyewe, kapunguza utegemezi kwako. Nyakati zilizopita ulikuwa unamwambia naomba unisaidie kuwaza kitu fulani, au unamshirikisha kitu hichi na hichi na hichi akushauri, kwa sababu unamtegemea kihisia. Sasa hivi no, kaacha, hakutegemea tena kihisia. Fahamu kabisa kwamba kasha kuchoka, hakuhitaji tena. Maana yake yuko tayari kuwa na replacement. Tena sio tu yuko tayari kuwa na replacement, yamkini replacement imeshaanza kuingia, kuja, kuwepo. Be very careful, chunguza, unaweza kugundua. Na mwisho ana disconnect mawasiliano, anakata mawasiliano. Mawasiliano ndio kama waya au bomba au channel ya damu kwenye mwili. Anakata. Alikuwa anakupigia simu anachelewa, hakwambii tena. Akisafiri atakwambia kabla, hakwambii tena. Akiumwa atakwambia, hakwambii tena. Siku namtafuta kwenye simu anakwambia niko hospitali. Au katikati hapo unashangaa apokei simu, anakuja akitoka anakwambia nilazwa. Alikuwa na kitu chochote cha familia yake atakwambia, sasa hivi hakwambii tena. Unasikia tu fulani kafiwa. Au vitu vingine unaona kwenye posting. Anafanyiwa birthday na marafiki zake wala hakwambii. Mawasiliano yanakufa. Zile za kukumbushana lunch na dinner, za kuitana hapa na pale, zinapotea. Mawasiliano finide, wanaita wazulu, finished, yamekwisha, yanapotea. Dalili hizi tano zitakusaidia sana, zitakusaidia. Anajitenga na wewe, anapoteza hamu ya tendo, anakosoa kila kitu chako, anaacha kukutegemea na anakata mawasiliano. Watch out, ili kama kuna possibility ya kunyanyua na kufufua hali, basi ufufue. Mungu akusaidie. Najua ni ngumu, lakini God help you. Thank you very much. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.